Kwingineko, tukiachana na hayo, mahakama imetoa amri ya muda wa kusitisha mgomo wa walimu hadi Septemba 5 mwezi ujao. Yani, uamuzi huu unajiri wakati mgomo unaoongozwa na chama cha walimu wa shule za upili KUPPET ukiingia siku yake ya pili hii leo. Wakati huo huo, waziri wa elimu Julius Migos amesema kuwa walimu watapokea nyongeza ya mishahara yao kabla ya siku ya Ijumaa baadaye wiki hii. Ann Musungu na kina cha taarifa hiyo.
Mahakama imetia breki kwa muda mgomo wa walimu ikitoa amri itakayodumu hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa kikamilifu. Kutajwa kwa kesi kumepangwa kufanyika tarehe 5 Septemba. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Julius Migos amekuwa na habari njema kwa walimu.
The government will employ an additional 20,000 teachers by the end of the year to ease the shortage of staff in public schools.
Wakati huo huo, walimu katika eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, wametangaza kuwa hawatarudi kazini hadi masuala yao ya bima ya afya yashughulikiwe.
Na wale 46 ambao walipromisiwa na tukasikia Ndindi Nyoro akisema budget estimates ametenga walipwe.
Katika kaunti ya Taita Taveta, walimu wanawakosoa wakuu wa shule wanaojaribu kudhoofisha mgomo wao kwa kuwahimiza wafanyikazi kurudi kazini. Walimu hao wanadai wataendelea na mgomo wao hadi madai yao yote yatakaposhughulikiwa na kutekelezwa kikamilifu.
Hii ni kitu ambayo iliwekwa ambayo imefanya walimu they have suffered. Teachers have stayed in the same job group for years. And I wish that the government can revert to the schemes of that used to have. Teachers used to progress.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Serikali imeanzisha kampeni ya kupambana na malaria kufuatia mlipuko wa maradhi hayo katika